Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumie linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Rajab Abdul Kahali maarufu kwa jina la Harmonize ama Konde Boy. Jamaa amezaliwa Aprili 15 mwaka 1994. Ni mshikaji ambaye anatokea WCB kwenye lebo, au sio bana? Amefunguka juu ya baadhi ya mastaa wa Marekani ambao na Afrika pia ambao watashirikishwa kwenye albamu yake ambayo pia ameshawashirikisha na inaingia sokoni pia mwaka 2019. Miongoni mwa hao pia akiwemo Clifford Joseph Harris TI kutoka Atlanta nchini Marekani. Harmonize pia amefunguka haya alipokuwa akifanya mahojiano katika kituo cha radio cha Capital FM ambacho kiko nchini Kenya 254, na kusema kwamba albamu yangu inakwenda kubadilisha industry nzima ya music wa Afrika Mashariki kwa sababu nimezoea kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Hii ni moja kati ya quotation pia ambazo alisikika jamaa akizungumzia kuhusiana na hiyo albamu yake, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho amekizungumzia ni kubadilisha industry nzima ya music na issue nyingine kama hizo. Anasema hivi, albamu yangu itakuwa imeshirikisha msanii mkubwa kama T.I kutoka Marekani, Burna Boy, Sauti Sol, Eddy Kenzo na nitajitahidi pia kufanya na wasanii wengine kutokea pande tofauti. Harmonize alifunguka ilikuwaje mpaka akakutana na T.I na kufanya mchongo wa kolabo. Nilikuwa Atlanta na meneja wangu na meneja pia wa T.I na kama kaka yangu pia tulikutana pale tukaongea, mwisho tukakubaliana kolabo na T.I, na siku kwamba meneja wa T.I pekee bali hata Travis Scott na Ludacris. La msingi tutegemee mengi makubwa ambayo yanatokea kwa Harmonize na issue nyingine kama hizo. Mshikaji pia ambaye anatokea Mtwarani, and of course bonge moja la album litadondoka 2019 na issue nyingine kama hizo zinasikiliziwa. Na hii album moja kama kati ya album pia ambazo jamaa ametiza kwamba moja kati ya kitu ambacho anaenda kukifanya ni kubadilisha historia nzima ya music. Sijui album itakuwaje. Album ya Harmonize inategemewa kuingia sokoni mwaka 2019 licha ya tarehe na jina ya albamu hiyo bado hazijatajwa na nyimbo ambazo zitakuwepo pia bado hazijawekwa wazi na issue nyingine kama hizo bado ziko kapuni, hajaweza kuanika na issue nyingine kama hizo. Bana, moja kati ya story kubwa pia ambayo tumekusogezeni kuhusiana na hii hapa ya mtu mzima Harmonize kuhusiana na kudondosha bonge moja la album ambayo imesema yeye mwenyewe kwa kinywa chake kwamba inaenda kubadilisha industry nzima ya music na issue nyingine kama hizo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Karibu sana kwenye stories zingine. Bonyeza kengele kwa ajili ya kupokea notification na issue nyingine kama hizo. Konde Boy na albamu yake We Live We Love Man.